Niwatakie kila la heri. Basi ndio maana nikaamua na leo nije hapa, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni ajira. Tunaendelea kuibua vipaji mbalimbali kupitia michezo. Na mimi naomba niwashukuru sana wanamuungano kwa kuendelea kusapoti timu yenu ya kijiji ambayo inafanya kazi, inafanya vizuri sana. Ilikuja Nsimbo kule ikacheza mpira wakaondoka na ushindi, tukawaona jinsi walivyokuwa imara, na nategemea matarajio yangu. Ninajua kipindi kilichopita kata ya Ibindi mliongoza kwa nidhamu. Nidhamu ile ile itaendelea kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni muunganiko wote wa watu kwa pamoja, mkakaa mkaelewana, kwa sababu sasa hivi timu ya kijiji cha Muungano wameshafahamiana na watu wa Kapalala, wameshafahamiana na watu wa Ibindi, na watu wa Sitalike, wameshafahamiana na watu wa Katumba, wameshafahamiana. Mimi lengo langu kubwa kuanzisha hizi ligi, watu wote wa jimbo hili waweze kuungana, wawe kitu kimoja. Ndio maana naanzisha hii ligi. Leo nimeanzia hapa kugawa jezi. Hapa tuna timu 9 kata yetu ya Ibindi. Timu ngapi? 9. Ninaamini timu hizi zitacheza vizuri kwa mashirikiano ndani ya kata na usimamizi utakuwa mzuri, ili basi yale matarajio yetu tunayoyataka kupitia taifa letu. Na mama yetu mpendwa Rais Mama Samia Suluhu anasema lazima tuendeleze vipaji hivi. Na wakina mama, kama upo wakina mama mabinti ambao wanaotamani kucheza mpira wa miguu, waje wanione, waniambie, waanzishe ligi, waanzishe timu. Mimi kazi yangu kuwapa jezi na mipira ili tuendelee na kabumbu hili. Hapo vipi? Wakina mama oye! Nafikiri mmeona kina mama mabinti wale sasa hivi wametuletea kakombe nzuri katika nchi yetu. Wanawake wamecheza mpira mzuri ambao wameletea taifa letu heshima kubwa, na natamani sasa wanaibindi, wana muungano, watoke mabinti ambao wakaungane na mabinti wenzao kule kwenye taifa kwa ajili ya kuhakikisha michezo hii inapaa mbele. Muungano oye! Muungano safi! Michezo oye!
Naitwa Mary Amos, mjukuu wa Kimwaga. Anna Lupembe amefanya kitu sisi tunaweza kusema amazing, kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kinaleta hamasa kwa vijana. Wakati fulani vijana tunapata fursa lakini tunashindwa kuzitumia vizuri, na huyu mama amekuwa amefanya kitu kikubwa na kizuri kwa ajili ya sisi vijana. Kwanza anahitaji vijana tuweze kujengeka kimwili, kiakili na kijamii. Tunapokuwa tukifanya mazoezi tunaimarisha miili yetu, lakini pia vipo vipaji ambavyo vitaibuka kutokana na hii ligi ambayo ameianzisha. Kwa hiyo vijana wanaweza wakajiendeleza, na kwa sababu wameonyesha mwanga, kwa hiyo ni vyema sana kuweza kama vijana kuweza kuichangamkia hii fursa ambayo mama yetu.